Huku kwetu sisi rushwa ya magoli tunayo. Yaani hapa kaa piga piga ua. Rushwa ya magoli si tunayo.
Na kule
Kule mbuzi. Mbuzi baba. Kule mbuzi. Usicheze na wananchi wanapoamua jambo lao bwana.
sasa hivi kwa mpira aliocheza Simba pale visiwani Zanzibar hivi katika mechi ya marudiano unafikiri anaweza katoboa kweli?
Wakienda na mbuzi wao wanatoboa. Wakienda na mbuzi wao wanatoboa. Na wakiomba maji ya upako yale na nini wanaweza katoboa. Lakini hivi hivi weupe hivi hivi. Wapi? Hakuna kitu mle.
Kwema?
Kwema.
Mambo yanaenda.
Salama salimini.
Bwana, juzi hapo mmetoka kumkaanga, naweza nikasema mmetoka kumchapa vizuri kabisa Fountain Gate. Lakini baada ya mechi ile kuisha yameweza kutokea mambo mengi sana. Jambo la kwanza, kipa wa Fountain Gate kafukuzwa pale klabuni ya kusema kwamba maybe alikulwa, labda alipewa kitu, na maana ile mechi alibeti, kafukuzwa, na hapo bado anaendelea kumchunguza. Lakini licha ya hivyo maneno mengine tena yameendelea kuja na watani wenu pia kuja na kusema ya kwamba nyie kwenye mechi zenu nyingi hasa hasa na ile ya juzi ya Fountain Gate ni kwamba siku hizi mnatumia rushwa, sio GSM tena kudhamini vilabu vingi, ila sasa hivi ni rushwa. Kwako limekufikia vipi?
Leo wamekula rushwa na Fountain Gate. Kesho aje mwingine na atachukua, na mwingine aje. Na hasa huyo anayewapa kiburi kwamba sisi tunakula GSM kadhamini timu nyingi, yeye anatoa, mbona na yeye anachukua
Nana anachukua rushwa?
rushwa? Simba anachukua rushwa kwa Yanga. Anachukua rushwa
Kwa kusema pia kwenye zile goli tano zile kila kimoja si yani magoli yote mnamfunga Simba pia rushwa.
yote. Kwani anayezungumza tumekula rushwa nani? Si Simba.
Wow.
Simba ndio anayezungumza kitu kama hicho. Kwa hiyo hata yeye anapokea hela mchezo bwana. Pesa bwana sio kichezo, haina mkubwa na mdogo, wote anachukua pesa anaitaka.
Hiyo inaonyesha nini sasa hiyo? Hiyo inaonyesha
Ni kiwango cha mpira ambayo mtu mwingine hawezi kufikia kiwango hicho. Lazima alalamike, kudhoofisha, yani kunidhoofisha kwamba basi leo nisifanye hivi, nisifanye nini. Angalia msimu huu tumetoa dozi kwa timu ngapi?
za kutosha.
Huyo na huyo aliyekuwa anatakiwa achukue za kwake za kutosha, si amefunga virago, kajifungia.
15 hivi. Ingia uchochoro.
Kaingia uchochoroni pwa. Heri yao sasa hivi kwa kweli, uongo mbaya, mpira umewashinda, wanacheza na mbuzi.
Bwana.
Wanacheza na mbuzi sasa hivi.
Wanacheza mbuzi kivipi?
Bwana. Mtangazaji tafadhali bwana, uelewi bwana. Mbona iko mitandaoni?
Mimi sielewi.
Iko mitandaoni bwana, watu wanatoka naondoka na mpaka mbuzi. We.
Mimi sakata ninalijua ni ile la Simba kuja kwenye mechi ya dabi kuja kufanya mazoezi na mbuzi. Basi sasa hiyo kucheza na mbuzi kivipi?
Ndio sasa imekuwa endelevu.
Ndio.
Hiyo endelevu hiyo. Na leo wanaondoka na South, mbuzi wamo.
Acha wewe. Wameshaondoka tayari.
Na mbuzi wanao.
Zanzibar kwani mbuzi?
Namna gani unazungumza nini bwana?
Ah? Zanzibar kumbe alienda na mbuzi pia?
Basi
Acha wewe.
mbuzi na vibwengu.
Ile boti.
Special, boti special.
Kumbe
Ala. Hawana namna nyingine yoyote sasa hivi kucheza nani mchezo wao, mipira yao lazima mtumie Mwamposa, wamtumie mbuzi, watumie nini, ndio mpira wao sasa hivi. Lakini Yanga sisi gala letu halijaisha magoli bado.
yani wanataka kuniambia Simba ushindi wao ili waweze kupata matokeo mazuri lazima watumie Mwamposa, mbuzi umo.
Mbuzi, mashehe, Sasa hivi sio mpira mchezo kama wa kawaida.
Hiyo lazima.
Sasa sijui wamepata haya mazoezi ya mbuzi na Mwamposa sio wamefanyia wapi? Tuelewi. Tunaona tu bwana Mwamposa, shehe, mbuzi, basi watu mambo yanakwenda.
Hivi kwenye lile goli aliyoshinda Jean Charles Ahoua juzi pale visiwani Zanzibar pale. Lile goli kwako ulilikubali lile goli kama na Yanga
Mimi
aliyoshinda?
ukiangalia ushindi wa Simba Wa lile goli umeniweka njia panda. Hapo ndio unapothibitisha kwamba mbuzi wanafanya kazi kwenye klabu ya Simba.
Kwa maana gani sasa?
Lile goli mimi sikulifahamu vizuri.
Maana tumuona hadi waamuzi walikuwa waelewelewi pale, ila wameamua kuweka kadi.
Wote wote wote, mimi na waamuzi na watazamaji, labda ni watu wa Simba peke yake ndio wanaliona goli.
VAR ilikuwepo pia.
Na wao wameshangaa. Anakwenda kule anaangalia, badala ya kuchangamka kuonyesha kitu gani kinafanyika, akuta tu mkono unaonyesha kati. Lakini lilikuwa sio lengo la mwamuzi kufanya kitu kama kile. Goli lilikuwa sio halali.
Mbona alikataa?
Mimi siafiki. Na ndipo nilipoamini kwamba mbuzi anafanya kazi.
Kwa sio goli. Umekomalia na mbuzi.
Mbuzi wanafanya kazi. Nimeamini hivyo.
Baada ya ile goli kufunga.
Kwa kweli. Na kama lilikuwa ni halali basi lingekuwa lile la pili. Lile lilikuwa ndio goli. Lakini uwezo walio nao ndio ule wa akaonyesha.
Upi huo?
Sasa si Mdebwedo.
Mdoko uko wapi?
Sasa nini kilichomfanyia apige tofauti na goli liliko? Kitu gani?
Ya kumfinya kipa
Yeye na kipa kesha toka, mkipa ametoka nani nani. Kwa nini asifanye hivyo?
zile dakika za jioni
Kwa nini asifanye?
ile imetokea ile.
Lakini lile la mbuzi limekubalika.
Ila la mwisho.
Ile la mwisho alikuonekana mbuzi hakuwepo.
Ndio maana akaenda nje.
Muda wa mbuzi ulikuwa umekwisha.
Ndio maana akatoa nje. Goli alikuwa alioni.
Muda ulikuwa umekwisha, mbuzi alikuwa tayari kesha shiba. Uhakika ndio huo.
Kwa hiyo kwa kile alichokifanya huwa, wewe unaamini kwa kiwango chake bado ni bora?
Ubora wa
Wengi wanamsifia sana wengi.
Ahoua ni kwamba yeye ana shabaha ya goli, hana uwezo wa kucheza mpira.
Ndio bora wake.
Ubora wake ni huo tu, timing. Yani anakwenda kimbuzimbuzi, yani kama ametengenezwa tengenezwa kimbuzimbuzi. Yani unapodondoka mpira wa yupo anamaliza. Na ni yeye peke yake anaonekana ni mzuri kuliko hata mastriker wengine wote. Anaonekana mzuri kwa kufunga goli, lakini sio kwa mpira, hapana, kwa kufumania nyavu tu basi.
Basi.
Lakini sio namba 10 Isachi.
Maana
Namba 10 ile uilinganishe na Chama, wapi na wapi bwana?
sifananishwa
We Chama na akili kubwa.
dhidi ya Ahoua. Lakini nasema kwamba usimfananishe Chama kwa maana ya Chama ni mkubwa sana. Alafu ukiangalia Ahoua bado ni kijana, mtoto mdogo sana.
Basi kama anahitaji kucheza mpira, akitaka kucheza mpira akae chini na Clatous Chama.
Alafu namba zake kubwa Ahoua. Ahoua.
Akae chini.
Sasa kae chini vipi wakati namba zake ni kubwa kuliko Chama?
Namba za nini?
Wewe ni kila kitu anaongoza yeye.
Anaongoza.
Yeye Chama anamfikia nini au?
Sasa huko anasaidiwa na mbuzi. Sio akili yake.
Wewe.
Anasaidiwa na mbuzi.
Ahoua anasaidiwa na mbuzi.
Wewe kule mimi nakueleza ukweli, yani hawa popote pale hawezi kucheza. Kwamba aingie nani Yanga, unampa namba
Kwa hiyo tuseme huku Chama rushwa, kule mbuzi.
Huku kwetu sisi rushwa ya magoli tunayo. Yaani hapa kaa piga piga ua. Rushwa ya magoli si tunayo.
Na kule
Kule mbuzi. Mbuzi baba. Kule mbuzi. Usicheze na wananchi wanapoamua jambo lao bwana.
sasa hivi kwa mpira aliocheza Simba pale visiwani Zanzibar hivi katika mechi ya marudiano unafikiri anaweza katoboa kweli?
Wakienda na mbuzi wao wanatoboa. Wakienda na mbuzi wao wanatomboa. Na wakiomba maji ya upako yale na nini, wanaweza katoboa. Lakini hivi hivi weupe hivi hivi. Wapi? Hakuna kitu mle.
Hawatoboi bila mbuzi.
Hakuna, mbuzi tupu bwana, mbuzi bwana. Mbuzi.
Sasa mbuzi anaweza kupanda na ndege kweli?
Kwa kibali cha Watanzania, kwa sababu huwa tuna ushirikiano sana na Simba, wanaweza kapanda nao.
Mbuzi wakapanda
Wanaweza kapanda ndege kwa ushirikiano wa Tanzania. Sisi wazalendo bwana. Tunazipenda timu zetu na zituwakilishe na nini, kwa hiyo wanaweza kapanda ndege.
Mwamposa akiwemo ndani yake.
Mwamposa anaweza kaondoka au akawapa zana zao, zana zake.
Mafuta.
Basi.
Kwa mafuta na mbuzi ndio vinaweza vikawasaidia
Vinawasaidia, vitawasaidia sana. Vitawasaidia sana.
kutoboa.
Wajitahidi tu imani walionayo waiendeleze, lakini wakisema wanataka kucheza mpira wacheze, watuhumiwe rushwa, watuhumiwe nini, hiyo ndo, huo ndo mpira. Make rushwa ya Yanga ni nzuri, mnashindwa kufafanua rushwa. Rushwa ziko nyingi eh? Hata wali ukipewa wali eh? Rushwa. Sasa sisi tunatoa magoli, rushwa.
Wale na jirani rushwa pia.
Hmm?
Ukiwa wale na jirani pia rushwa.
Eh.
Rushwa sio mali ya mwema.
Una usamaria. Unaweza ukawa umezidi sasa, kama huyu Yanga amezidi. Amezidi.
Na maana dozi yake ni kubwa.
Ana takrima nyingi. Yoyote kwa sababu yeye ameshajiita mwananchi. Kwa hiyo anapata anagawa kila mkoa wapate haki zao. Wanapata haki zao ili wafanye kazi ya kuja kurudisha, kama watakuwa na fadhila na wao waje wamrudishie.
Sawa sawa.
Kama sisi alitutandika bwana Tabora. Kasema gala lake lilikuwa limejaa. Katupunguzia, tumepata, tumechukua.
Ile siku mkutumiaga sindano ile siku. Mpaka Tabora na Kongoteni ilikuwa mjatumiaga sindano.
Ni timu pekee yenye bahati duniani iliyopewa kibali na FIFA kupigwa sindano. Piga waambie Simba wapige sindano waone kama hawakufungiwa.
Kumbe unakubaliana na kumbe mlikuwa mnatumiaga sindano.
Mimi naweza nikasema kwa sababu wachunguzi wanaosema sisi tumepigwa sindano walikuwepo na wao ndio mashahidi. Sasa kwa kukamilisha swala hilo ni kibali cha FIFA.
Sasa.
Tunawaambia ni kibali cha FIFA kwa sababu kama mchezaji anafungiwa kwa viashiria tu vya dawa ya kulevya anafungiwa, lakini Yanga anapata kibali cha kupigwa sindano eh? Hakuna hatua inayochukuliwa. Kwa hiyo ni kibali cha FIFA eh.
Sasa. Cha FIFA. Umepewa.
Waendelee sana, na kama kuna uwezekano na dawa nazo na mabomba watuletee. Si tutaendelea kudunga sindano alafu na rushwa tunatoa.
Yeah.
Watabadilika tena, utasema kitu kingine, watafute kitu kingine kwamba hii tunafanya nini, GSM ndio nini na nini na nini, kwa sababu si rushwa yetu sio mchezo. Wao wanatafuta kununua, basi sisi tunatoa rushwa.
Wanakuambia hamna mabeki sahihi, mabeki bora wa kuweza kumkaba Mpanzu. Wanakuambia
Juzi alifanya nini Mpanzu baba?
maajabu makubwa.
Juzi alifanya nini Mpanzu? Kuna kijana pale alirukaruka kaa panzi, wakakamata tena kamata ile ya korokoroni ile.
Lakini ukiangalia Mpanzu ndo anasaidia magoli mengi sana kupatikana kwa katika klabu ya Simba pale.
Mpanzu anasaidia kwa
Na ndio kawavusha.
amewavusha. Ya msaada mkubwa ni mbuzi. Msaada mkubwa.
Wewe na mbuzi tu.
Sasa hivi vini macho vipo bwana. Vini macho vipo. Sasa watu pale tunaona kama wanacheza mpira, kumbe mbuzi.
Kwa ni Mbuzi FC.
Mbuzi. Mbuzi. Angalia sana mpira sasa hivi bwana, watu wanatafuta kwa sababu ni pesa zile.
Sawa
Lakini wanatafuta kwa njia nyingine tofauti.
sawa. Sasa kwa tumalizie kwa mwenendo huu wa Yanga unavyouona, kwa dozi anaweza kuitoa, unaiona Yanga ikija kuchukua kikombe cha ligi ya NBC?
Kuna kizuizi gani?
Vizuri, mimi amebakisha kama mechi tatu hivi nafikiri.
Unamuhisi wewe ni nani kati ya hao watatu?
Dabi inaweza kapangwa mwishoni pale.
Dabi na nani?
Na ndugu zenu inaweza ikapangwa pale.
Yupi?
Huyo huyo unamjua wewe.
Kwani
Wenyewe mna ndugu wangapi?
ile njia aliyokimbilia wakati huo itakuwa imefungwa?
Sasa wamejipanga. Wamejipanga vyema.
Kwani wakati huo ilikuwa wamekosa mipango?
Amkuwaruhusu wafanye mazoezi.
Hatukuwaruhusu mbuzi. Hawakuruhusiwa na meneja uwanja mbuzi kuingia nao, hawakuruhusiwa.